Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Disemba 1, 2018, siku ya kwanza kabisa kuanza mwezi wa 12, ilikuwa sio siku nzuri kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Siku ya jana asubuhi kabisa, Zari the Boss Lady alikuwa ana matukio tofauti ambayo yalimtokea siku ya jana kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Zari amelala hoi bin tabani. Asubuhi kabisa kuna posti mbalimbali ambazo Zari alikuwa na posti kwenye Instagram zikionyesha hadharani kabisa kwamba anamtukana Mange Kimambi. Of course kuna picha ya kwanza ambayo Zari aliposti akimfananisha Mange Kimambi pamoja na Sokwe, na baadaye Zari the Boss Lady aliposti picha ya watoto wa Mange Kimambi na akasema kwamba watoto wale wamekosa matunzo bora. Hayo ni matusi makubwa sana ambayo Zari alimtukana Mange Kimambi bila uoga, inaitwa hadharani. Lakini Instagram pamoja na sehemu mbalimbali walijiuliza kwa nini Zari aliamua kumfanya vile Mange Kimambi, yani kumrushia matusi na maneno kama yale Mange Kimambi. Na page mbalimbali za udaku inasemekana kwamba mara ya kwanza kabisa Mange Kimambi alimtukana Zari the Boss Lady na alisema kwamba Zari alifanyiwa surgery ya tumbo ili tumbo lake liweze kuonekana kuwa zuri na asionekane kama ni mama wa watoto watano mpaka sasa hivi. Of course kwenye Instagram imekuwa ikiongelewa sana kwamba Zari ana tumbo zuri sana na haonekani kama ni mama wa watoto watano. Hayo ni maneno ambayo yaliongelewa zaidi kwenye Instagram, na Mange Kimambi alisema kwamba Zari ameshafanyiwa surgery kwa ajili tu ya kufanyia tumbo lake marekebisho. Na Zari siku ya jana alimjibu Mange Kimambi na akasema kwamba yeye hajafanyiwa surgery ya aina yoyote pale tumboni, lakini kinachomsaidia kuwa na tumbo zuri ni mazoezi ambayo anafanya kila kukicha. Hayo ni majibu ya Zari the Boss Lady. Okay, na pia ukiachana na skendo ya Zari kufanya surgery ili tumbo lake liweze kuonekana kuwa zuri, ambayo kwa namna moja ilimpa hasira Zari na kuamua kumrushia matusi makubwa sana Mange Kimambi, kuna sababu nyingine ambayo wachunguzi wa udaku kwenye Instagram wamegundua na kusema kwamba ile ndio sababu kuu kabisa iliyomfanya Zari kuwa na hasira kama ile siku ya jana. Of course siku ya jana kuna picha mbalimbali zimesambaa kwenye Instagram zikimuonesha Diamond Platnumz akitoka moja kwa moja kwenye show ambayo alikuwepo nchini Iringa pale ya Wasafi Festival akielekea nchini Kenya. Na alipofika tu nchini Kenya, msanii Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameonekana hadharani na mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha. Of course toka last week kuna picha mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akiposti kwenye Instagram, video pamoja na picha zikionyesha namna gani amefall in love kwa mpenzi wake mpya anaitwa Tanasha. Hivyo basi siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa Diamond ameonekana na Tanasha live live bila chenga. Na hizo picha zilisambaa sana kwenye Instagram kwamba yule ndio wifi wa taifa, yani yule ndio mpenzi mpya wa msanii Diamond Platnumz. Na hizo picha zinaonyesha kabisa mahaba yaliyopo kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Hasa baada ya Diamond kutua nchini Kenya na Tanasha, kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Zari the Boss Lady na haikumwacha salama. Msanii Diamond siku mbili zilizopita kuna interview ambayo alifanyiwa na alisema kwamba anatarajia kufunga ndoa mwanzoni kabisa mwaka 2019, lakini hakuishia hapo. Alisema siku ambayo atafunga ndoa itakuwa ni siku ya Alhamis tarehe 14 mwezi wa pili 2019, na ndoa ya Diamond Platnumz, yani harusi ya Diamond, itashika siku tatu, yani Alhamis, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili, yani itafanyika siku 4 mfululizo. Hiyo ni harusi ya Diamond Platnumz. Anasema sasa hivi amekuwa na ana kila sababu ya kupata mke ambaye atamsaidia kufanya maamuzi kwenye biashara zake mbalimbali. Of course sasa hivi Diamond ni mmiliki wa vitu mbalimbali, mfano Diamond Karanga, Cheap Perfume na vitu mbalimbali. Hivyo ni wakati mzuri kabisa wa Diamond Platnumz kupata mke na kuoa. Hayo ni maneno ambayo Diamond alipata kuongea kwenye interview ambayo alifanyiwa hivi karibuni. Lakini cha kushangaza zaidi ni siku ambayo Diamond ametangaza kufunga harusi.
Ikumbukwe kabisa kwamba Diamond na Zari waliachana siku ya Valentine, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, na Diamond amesema atafunga harusi siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Ni baada tu ya mwaka mmoja baada ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kuachana. Hiyo ni skendo na issue ambayo ilileta gumzo kubwa sana kwenye Instagram, na watu wengi kwenye Instagram walijiuliza kwa nini Diamond ameamua kufunga harusi siku ambayo aliachwa au alipigwa chaga na Zari the Boss Lady. Na watu wengi wanajiuliza, je, Tanasha ni mpenzi mpya wa Diamond? Of course, last week pia Diamond alisema Tanasha ndiyo mke mtarajiwa na this time yuko very serious kumuoa Tanasha. Hivyo basi unaona namna gani Zari alichanganyikiwa kutokana na story pamoja na picha mbalimbali ambazo alikutana nazo siku ya jana kwenye mtandao wa Instagram. Na Instagram wanasema hile ndio sababu ya Zari the Boss Lady kuwa mbogo siku ya jana, kuwa mkali mkali baada tu ya stress za Diamond Platnumz kutangaza harusi pamoja na picha mbalimbali ambazo Zari mwenyewe kwa macho yake alipata kujionea mahaba yaliyopo kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake anaitwa Tanasha. Of course Tanasha ni mrembo, ana kila sifa nzuri na watu wengi wa Tanzania wameonekana kumpenda, kumzimikia mwanadada Tanasha. Huyu ni mtangazaji wa redio moja ambayo ipo Kenya, pia ana brand yake ya nywele, ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya fashion, ishi kama hizo hapo. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi kwenye Instagram wanasema Tanasha na Diamond Platnumz wanaendana, yani Tanasha anafaa kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, kwani Zari na Diamond walikuwa wamepishana umri mrefu. Lakini ukiachana hivyo, baada tu ya matusi ya Zari the Boss Lady, kuna comments mbalimbali za mashabiki pamoja na picha mbalimbali ambazo zilianza kurushwa kwenye internet za Zari the Boss Lady za zamani. Hizi ni picha pamoja na comments na caption mbalimbali ambazo zilipatikana moja kwa moja kwenye mtandao wa Instagram. Instagram kuna page mbalimbali ambazo zilianza kumponda Zari the Boss Lady baada ya matusi yote ambayo alianza kutupia siku ya jana. Hii page iliposti picha ya zamani ya Zari the Boss Lady ikaunganisha na picha ya siku ya jana ya Zari the Boss Lady, na kwa chini pale kwenye caption ikaandika na haimidiwe, na haimidiwe alitengeneza mkorogo. Yani inamaanisha kabisa kwamba Zari amejichubua, ukilinganisha picha ya zamani ya Zari pamoja na picha ya sasa ya Zari the Boss Lady. Kwenye Instagram pia mwanadada Mange Kimambi alisema kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi atafanyaje? Hawezi kuwa na kiki kama anavyohitaji. Mange Kimambi anasema kwamba matusi yote ambayo alitukanwa na Zari the Boss Lady, sababu kubwa ilikuwa ni Zari kutafuta kiki ili aweze kupata kuongelewa. Na kiukweli kabisa Mange Kimambi amesema sasa hivi this time ni muda wa Hamisa kutamba. Yani Zari hana lolote la kufanya ambalo litafanya aongelewe zaidi nchini Tanzania pamoja na East Africa kiujumla. Mange Kimambi anasema this time Zari amwachia Hamisa, kwani Hamisa ni mtu ambaye anaongelewa zaidi nchini Tanzania. Hamisa na mpenzi wake mpya anaitwa Josh Adeye ni kati ya watu ambao wanaongelewa zaidi nchini Tanzania. Hivyo basi Zari hana lolote la kuongelewa nchini Tanzania kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi. Of course bifu lilikuwa kubwa sana siku ya jana, na kwa namna moja au nyingine siku ya jana ni lazima iwe siku mbaya sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ame experience vitu zaidi ya viwili kwa wakati mmoja. Ame experience matusi pamoja na vijembe kutoka kwa Mange Kimambi, na pia ame experience kuona Diamond kumtangaza mpenzi wake rasmi na kuonekana rasmi na mpenzi wake anaitwa Tanasha. Na baada tu ya Diamond kuonekana mpenzi wake Tanasha, kuna comments mbalimbali ambazo zilianza kumponda Zari the Boss Lady na kusema kwamba haendani hata kidogo na Tanasha. Ni nani mzuri kati ya Zari pamoja na Tanasha, nani mkali zaidi? Lakini juzi kwenye Instagram pia kuna shindano ambalo liliandaliwa likiuliza nani bora, nani anamfaa Diamond kati ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. Watu wengi walimchagua Zari the Boss Lady na kusema ni mke mzuri, angefaa zaidi kuwa na msanii Diamond Platnumz.
Utaachia hapo chini comment na kumpa pole Zari the Boss Lady kwa mambo yote ambayo yalimkuta siku ya jana. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine tena kwenye Hot Chamber TV. Naombeni jamani msubscribe ili muweze kuwa kwanza kupata story pamoja na updates za kila siku. Asante sana.